Asifiwe sana. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Kitu kimoja cha kushare ni kwamba majira yamebadilika na nyakati zimebadilika. Kwa sasa tunahitajika sisi wenyewe kulisoma neno la Mungu, kulitafuta, kulifuatilia na kulifatisha. Kama ambavyo alikuwa amelelewa Paulo, akawa amejifunza maneno ya Mungu na sheria na historia ya Kiyahudi, akaelewa, akawa ni mtaalamu mzuri sana wa kutetea dini yake ya Kiyahudi. Na sisi imetupasa kulisoma sana neno la Mungu. Si kulisoma tu kupita pita tukisubiri kwamba kuna watu watusaidie fasili, si watusaidie nini. Nyakati zimebadilika, matapeli ni wengi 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 kupita hata vile ambavyo maybe we knew before. Yaani kadri kunavyokucha ndivyo injili inazidi kuchakachuliwa. Kila mtu anakuja na perceptions zake, kila mtu anakuja na mafuno yake, kila mtu anakuja na mawazo yake kwenye hii injili ambayo yenyewe haijabadilika, ila wanadamu wanabadilika. Kopi zimekuwa nyingi, original zimebaki chache, na kwa sababu original ni chache, mpaka ujue original ni ipi kwenye hizi feki nyingi za sasa hivi. Not so simple. Mambo makuu matatu au manne ya kufanya. La kwanza, involve yourself in reading the Bible. Jiingize direct wewe kulisoma neno la Mungu kwa kina. Yaani kama wana wa Beroya walivyokuwa wakifanya, ukileta mafundisho yoyote, kitu chochote kile, they just quote the Bible first. Wanaingia kwanza kwenye maandiko, wanakuhoji kimaandiko, wanakuchunguza kimaandiko. Whenever they find you out of the Bible, the biblical contexts, hapo wame rush out, wamekukimbia kabisa. Wakikuta unavyovizungumza ni perceptions za kwako, ni mawazo ya kwako, ni mitazamo yako, haviko kwenye maandiko, walikuwa na kukimbia direct. Ndivyo inavyotakiwa na sisi sasa hivi. Cha kwanza kabisa, tujiingize direct kwenye kusoma neno la Mungu, kulichunguza kabisa kuanzia Mwanzo 1 Ufunuo 22, tusome wenyewe. Second thing, involve yourself in prayer conductions and fasting. Ingia mwenyewe kwenye kuendesha maombi na kufunga. Usisubiri watu wafunge kwa ajili yako, watakudanganya sana. Zamani tulikuwa ukiona mtu anaenda kanisani namwambia utuombeage na sisi, anakwambia nitawaombea. Na kweli walikuwa wanatuombea na sisi walikuwa wakituambia mtuombeage, tulikuwa tunawaombea. Lakini sasa hivi kusubiri prayers, maombi ya mtu mwingine ambaye huna uhakika hata na imani yake, huna uhakika na Mungu wake, utachelewa sana. Omba mwenyewe, funga mwenyewe. Usione watu wanajinyima chakula ukasema watakuombeaga, utakuwa unapotea na unachelewa. Omba mwenyewe, jiingize mwenyewe kwenye kufunga na kuomba wewe mwenyewe, yaani wewe mwenyewe, usisubiri watu wakuombee, utachelewa. Jambo jingine la msingi sana, make sure you are filled by the Holy Spirit. Hakikisha umejaa nguvu za Roho Mtakatifu ili kuweza kujua majira ulionayo, nyakati ulizonazo, watu sahihi unaostahili kuzungukwa nao, wanaostahili kukulisha neno la Mungu. Kwa sababu sasa hivi si kila mtu anafaa kulishe maneno ya Mungu, si kila mtu anafaa kuongoze. Wanaweza wakafundisha kaona wanafundisha vitu vya kimungu, kumbe ndo wale kina Nikolao na kina Himenayo wajiingizao, wale wale ambao Paulo aliwakataa sana kwenye kanisa la Efeso, wale wale waliokataliwa na Yakobo, wale wale waliokataliwa na watumishi wa Mungu, wale wale. Nyakati zimebadilika. Kujua mbivu ni ipi na mbichi ni ipi ni changamoto. Kuna vuguvugu nyingi za kutosha ndani ya kanisa la sasa hivi, na wale ambao before we just trusted them and we saw their ways were very right, so we followed them before. Kwa sasa bado wengine wanaendelea kuchangamka na kubadilika. Si ajabu kukuta wale the trustees ones, wale ambao trusted, tulikuwa tunawaamini sana nyakati hizo, they have changed now, their ways are very different from Jesus. Wana njia zao sasa hivi za mikato, wanaenda mpaka kwa waganga kufanya ushirikina na uchawi ili kuongeza makanisa, ili kupata watu wa kuwafuata, ili kupata sadaka, ili wakisimama wakiongea mara moja, toa, umetoa. Alafu bado hao wana neno la Mungu la kweli? Hapana, wameshachakachua. Ndio maana kuhubiri, kufundisha, kukemea, kukaripia kwa habari ya dhambi wameacha. Wameishia tu kwenye kuambia you wanna be blessed, you wanna be blessed, you wanna be blessed. Hakwambii kwa habari ya toba, lakini hakuna baraka nje ya toba.
Before you are blessed, ni lazima repentance must be involved. Repent, change your ways. Thereafter you have changed your ways, it's when blessings wanna follow you. Hakuna baraka zinakuja tu kwenye dhambi, kwenye uovu, kwenye uchafu, kwenye uharibifu. Hazipo. Baraka zinakuja kwenye righteousness. Naona jambo jingine, taka sana wewe mwenyewe kuwa mtakatifu. Ni jambo la muhimu sana. Paulo anamshauri Timotheo, anamwambia mwanangu Timotheo, kataa mambo ya kizee yasiyofaa, hadithi za kizee zisizokuwa za dini, uzikatae, uzipinge, uzikaripie, uzionye, ikiwezekana uzifukuze, lakini jizoeze wewe tabia ya kutaka utauwa. Maana yake utakatifu ni tabia ambayo mtu anaijenga. Jenga sana tabia namna hiyo. Kwa tujitahidi sisi wenyewe kujenga tabia ya namna hiyo, ya kutafuta ukamilifu, ya kutafuta kumpendeza Mungu, ya kutafuta uaminifu kwa Bwana, ya kutafuta kufurahisha moyo wa Mungu na kuubariki. Hapa ndipo tunapoweza kusonga mbele, kwa sababu baada ya yote mbingu ni ya mtu mmoja mmoja, sio ya kundi la watu, sio ya maelfu ya watu, sio ya mabilioni ya watu. Tuache kutegemea watu wengine kwamba tunawatazamia huyu ataenda mbinguni, kwa hiyo unamfuatisha yeye, utakuja upotee. Utakuja upotee utakapogundua kwamba niliyekuwa namfuatisha kumbe nilidhani kwamba ana njia ya Mungu, kumbe njia alionayo sio ya Mungu. Utapotea, imani yako itayumba, itateteleka. Wokovu ni wa mtu mmoja, mbingu ni ya mtu mmoja. Kwa hiyo taka wewe mwenyewe kutoka ndani kukamilishwa na Mungu, kuwa mkamilifu, kuwa mtakatifu, mtendakazi asiye tayari, asiye na ukiona mtu anakimbia fungu la 10 analeta discussions nyingi, we mwache, we toa kwa uaminifu. Ukiona mtu anakimbia huduma, maombi, anakimbia kufunga, anakimbia, you never know. Hata kama mko madhabahu moja, si rahisi kujua. Yani moyo wa mtu anaujua yeye mwenyewe na Mungu wake. Si rahisi wewe kujua kwamba huyu ni anaenda mbinguni, ana lile lile lengo lilonalo wewe, ana dhamiri ile ile ulionayo wewe, ana msukumo ule ulionao wewe. Wengine wanatafuta mambo yao, wengine ni maajenti wa kuzimu kabisa, ni maajenti wa shetani. Unaweza kukuta makanisani wanaimba, wanaomba, wanajifanya wananena kwa lugha. Actually kujua mtu kama ananena kwa lugha ni yeye mwenyewe ndo anajua ni kweli ni Roho Mtakatifu au ni akili zake. Watu sasa hivi wanategemea miakili yao, wanashinda wanatudanganya, lakini ukitoka pale ni watu wengine tofauti. Kwa hiyo mwenyewe dhamiria kutoka ndani kwamba mimi nimeamua, I have decided to follow Jesus. There is no more turning back, looking back. Sina mpango wa kugeuka kurudi nyuma, kuangalia nyuma. Wewe mwenyewe at your own, kwa sababu mbingu ni ya kwako. Umewekewa njia mbili mbele, anasema Mathayo 7:13. Chagua wewe mwenyewe njia mojawapo. Lakini Yesu anasema kwa kinywa chako, chagua uzima. Tuchague sisi wenyewe, yani mimi mwenyewe nichague uzima. Chagua wewe mwenyewe hapo uzima. Usiangalie watu wengine wanasema nini. Ndio maana watu wanaogopa kuokoka mbele za watu, wanaogopa kwamba mimi natokeaje mbele kwenda kusema nataka kuokoka, natokeaje, watu wananionaje? Yani kwani wanakuonaje, wanakuhusu nini? Wokovu ni wa kwako, maisha ni ya kwako wewe mwenyewe. You have to decide at your own. Stay blessed. Mungu akubariki, akusaidie kuyaishi maisha makamilifu wewe mwenyewe kwa utashi na kwa utayari wako. Amen.